Yes. Glory to Jesus.
Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya jioni njema, ni jioni iliyojaa neema na mapenzi yako. Asante Yesu Kristo kwa sababu ninaamini upo, kwa sababu neno lako linasema wakusanyikapo wawili watatu, hapo nipo katikati yao. Nami ninaamini ya kwamba Bwana upo katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Upo pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, uko pamoja naye. Na sisi hapa e Bwana uko pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko tayari watoto wako kusikia kama upendavyo kusema na sisi siku ya leo. Tuko tayari Mungu Roho Mtakatifu kukusikiliza kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni muda mzuri na ni jioni yenye neema sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatumaini kwamba mtumishi wa Mungu unaendelea vizuri na hapo ulipo unamtukuza Yesu. Na kama una udhaifu wa aina yoyote, nikutamkie kwamba pokea uzima na udhaifu wa aina yoyote ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ili Bwana atakapokuwa anazungumza kupitia kinywa cha mtumishi wake uweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako. Najua wakati mwingine unaweza usimwelewe Mungu kwa sababu ananena sio kama uonavyo. Haleluya. Lakini siku ya leo ninatamani kwamba Mungu anene sawasawa na mtazamo wako ili uelewe kwa namna ulivyo wewe. Haleluya. Na uelewe mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako. Usipogundua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako, hata kama nitakuambia uombe, hautaomba kile kinachotakiwa kuombwa. Lakini kama utakuwa unajua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako, utaomba sawasawa na kile unachokijua. Maana yake utaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na itakuwa ni rahisi sana kuwa na ujasiri wa kuweza kumwendea Mungu. Unajua watu wengi hawawezi kuomba kwa sababu hawajui cha kuomba. Siku moja nilikuwa namsikiliza mtu mmoja akasema hivi, unajua watu wengi sana mimi huwa nawashangaa. Huyu ni nabii. Anasema kwamba nawashangaa sana watu wa Mungu. Siku hizi kumekuwa na namna ya maombi ya kusema napiga. Haleluya. Akasema kwamba watu wengi huwa wanapiga mahali ambapo hapatakiwi kupigwa. Akazungumza akasema mimi huwa ninapiga mahali ambapo najua ni kweli napiga. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba alipokuwa akiomba akawa anarusha ngumi. Anasema sio kwamba napiga hewa, anajua anachokipiga. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu. Na hiyo ni siri mojawapo ambayo watu wa Mungu tunatakiwa kuijua na atutembee na hiyo kanuni. Kila eneo unalotaka kulifanya, angalia, je, ndipo eneo sahihi? Haleluya. Somo letu la leo linasema tunza mfumo wa baraka. Haleluya. Somo la leo linasema tunza mfumo wa baraka. Unajua Mungu wakati kabla ya kumuumba mwanadamu, hii dunia ilitengenezewa mifumo ya baraka. Unajua mwaka huu Mungu ameamua kunifundisha kitu kingine sana katika maisha yangu. Amezungumza na mimi sana kuhusu mfumo. Amezungumza na mimi sana, na mpaka sasa hivi kila nikijaribu kutoka nisiseme mfumo narudishwa pale pale. Kwa hiyo ninapotazama ninagundua kwamba Mungu anataka kuzungumza na watumishi wake. Mungu anataka kubadilisha maisha ya watu wengi. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kumbe mtu kama mfumo wake hajakaa kwenye mfumo au hajajua namna ya kutunza ule mfumo alionao, ule Mungu aliyokusudia kwamba kupitia huo mfumo huyo mtu atabarikiwa. Asipojua kukaa kwenye mfumo, ndiyo unaweza ukakaa, lakini usipojua namna ya kutunza ule mfumo ule ambao utakuletea baraka, ili huo mfumo usababishe kustawi, unaweza ukachemsha vile vile kama ambavyo wengine wanachemsha. Ngoja nikuibie siri moja.
Unajua wale wanaoenda ule upande, unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwamba mbona wakienda siku mbili wamekuwa matajiri. Mfano, wanapokuwa wameenda kule huwa wanaenda kuketishwa kwenye mfumo wa kila anachotaka. Kama anataka umaarufu, anaketishwa kwenye mfumo wa umaarufu. Manake umaarufu utamfuata tu, utake usitake utamtafuta. Unaposoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu, tufungue Biblia yetu tusome kitabu cha Kumbukumbu. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28. Tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa maongeo ya ng'ombe ya wako na kondoo na wadogo wa kondoo zako. Haleluya. Haleluya. Tunaenda mpaka watano, tuendelee kusoma. Biblia inasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako nayo, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Wa tisa, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyowapia utakaposhika agano maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Haleluya. Nafikiri umenielewa kidogo ninachojaribu kukizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba mwaka huu Mungu kila ninapojaribu kuzungumza au kila ninapojaribu kuomba, Mungu ananipeleka kwenye mfumo. Kwa mfano, siku ya leo nilikuwa sijui leo nitasema nini, lakini mara tu nikapewa hii sura. Na ndipo nikaanza kukumbushwa kwamba tangu ameanza kunifundisha, anazungumza anasema hivi. Alikuwa akiniambia hivi, sikiliza Esther, kila kitu huku duniani kiliumbwa kimfumo. Na hii siri watu wengi hawajui, na hasa Wakristo. Wakristo wengi tuna jina la kuwa hai. Alipokuwa akiniuliza hili somo, alipokuwa akinifundisha juu ya hili somo, akaniambia hivi, kwa mfano, aliposema ya kwamba nimekupa mamlaka. Mamlaka yanatendekea wapi? Mamlaka yanatendekea ndani ya ufalme au ndani ya kitu ya utaratibu fulani uliopo. Hayo mamlaka Yesu aliyosema, akasema ya kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule mwovu. Akaniambia hapo nilikuwa na wakabidhi mfumo wa kutawala. Tena anathibitisha, anasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule mwovu. Maana yake Yesu alizungumza na wanafunzi wake akasema ya kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda ulimwengu. Unajua Kristo akawa ananikumbusha mambo mengi mengi sana, maneno mengi aliyokuwa akizungumza na wanafunzi wake kabla hajaondoka. Akaniambia ya kwamba nilikuwa najaribu kuwakabidhi mfumo au utaratibu mpya watakaoishi katika maisha yao na wawe juu ya shetani, ingawa shetani ana uwezo kuliko mwanadamu. Haleluya. Kuna mifumo ambayo Yesu Kristo alikwisha kutukabidhi, lakini wakati mwingine sisi hatujui.
Atukuzwe sana huyu Yesu ambaye amenifundisha siri kubwa na mimi ninaitendea kazi. Haleluya. Ninaitendea kazi. Sikiliza nikwambie, na nina uhakika ya kwamba nitaishi kama ninavyotakiwa, sitaishi kama ninavyotaka. Sikiliza sasa nikwambie. Unaposoma hiki kitabu, Biblia inasema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya yale unayoagizwa. Sio, unanielewa? Na ndipo akaanza kunifundisha kuniambia, sikiliza, hapa Mungu alikuwa anajaribu kuwakabidhi mfumo mpya wana wa Israeli. Ikumbuke kwamba haya maneno Mungu alizungumza na taifa la Israeli wakati wanaelekea, wakati wameshafika kwenye nchi ya Kanani. Walipofika kwenye nchi ya Kanani, akaanza kuwabadilishia utaratibu wa kutimizwa lile ahadi Mungu alilokuwa ameapa na Ibrahimu rafiki yake. Akamwambia, uzao wako watamiliki hii nchi, nimewapa uzao wako hii nchi, ingawa wataenda utumwani lakini watarudi katika hii nchi. Kwa hiyo ili lile agano litimie, ni lazima ulitakiwa utengenezwe mfumo. Na huo mfumo ndio utakaowasaidia, kwa sababu ndani ya ule mfumo kuna uwezo wa kutimia yale yote yaliyotakiwa kutendeka katika nchi ya Kanani. Haleluya. Nikukumbushe tu ya kwamba ni kwa nini Mungu mara nyingine anapenda watu wake kuwapa mfumo mpya au kuwakabidhi mfumo mpya. Nikukumbushe ya kwamba wakati unaokoka ulitoka kwenye mfumo fulani. Kwa hiyo ni vizuri Mungu anapotaka kukutoa kwenye ule mfumo, lazima akuweke tena kwenye mfumo mwingine ambao ndio utauishi. Na ndani ya ule mfumo, jamani, ndani ya ule mfumo, kwa lugha nyingine mfumo ni utawala. Au ndani ya ule utawala ambao utakuwepo ndani yake, humo ndio kuna haki zako. Haleluya. Kwa mfano, naweza nikakwambia mfumo, ukipewa mfumo umekabidhiwa uraia. Ukikabidhiwa mfumo wa Kristo, umekabidhiwa uraia wa mbinguni, au umekabidhiwa, umewekwa ndani ya ufalme wa mbinguni. Nikukumbushe tu ya kwamba katika kila mfumo una tabia zake, una kanuni zake, una sheria zake. Ili utambulike huku kwa sasa hivi kuna mfumo fulani kwenye maisha yako. Sikiliza, mimi nikiwa na wewe mfano, hata wewe ukiwa na mimi, katika kuishi na wewe, katika kuwa karibu mimi na wewe, lazima utanitambua niko naishi katika mfumo gani. Kwa sababu kumbuka, utambulisho wako sahihi ni zile sheria za kwenye ule mfumo. Unajua, nikajifunza kitu kimoja. Mimi sishangai. Kanisa la sasa hivi shetani ameleta mfumo wake ndani ya kanisa. Yaani mfumo wa shetani ndani ya mfumo wa Mungu. Kwa lugha nyingine naweza sheria au katiba ya Kenya imeingizwa Tanzania na ile katiba inavyoongoza na sheria za kwenye katiba ya Kenya imewekwa Tanzania, na watu wakaanza kufuata au kufata zile kanuni au zile sheria za kwenye katiba ya nchi ya Kenya, na Watanzania wakaanza kuziishi hivyo. Maana yake ni nini? Na maanisha hivi, maana yake kumbe unaweza ukawa unaishi katika mfumo wa Mungu na unatangaza ya kwamba uko katika mfumo wa Mungu, lakini kiuhalisia umebeba au tayari kuna katiba yule shetani iko kwenye maisha yako. Na utambulisho wako tutakutambua kwa namna gani unaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ndipo nikagundua kwamba, sikiliza, ndio maana Mungu alipotaka kuwatumia watu muhimu, nisikilize, Mungu alipotaka kuwatumia watu muhimu hakuwaruhusu wakae kwenye nyumba za baba zao, hakuwaruhusu. Wa kwanza ni Ibrahimu. Mungu akamwambia, sikiliza Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako, toka katika nchi ya jamaa zako na nchi yako, twende mpaka nitakapokuambia.
Maana yake Mungu alikuwa anambadilishia mfumo. Alikuwa anajua Mungu angemuita katikati ya ndugu zake, angemuita katika nchi ya Wakaldayo, walikuwa ni waabudu miungu. Kumbe yule Mungu sheria zake zisingeshikwa. Maana yake zingeshikwa zile sheria za tangu zamani walizokuwa nazo wakizitumikia toka misingi. Haleluya. Na ndio maana Yesu alizungumza neno hili walipokuwa wanamwambia wewe ni mkuu wa mapepo, ni mpunga pepo. Akasema jamani, hivi nyie hamuelewi ya kwamba ufalme juu ya ufalme hauwezi kusitirika? Hamuelewi? Mimi mkinitazama nina chembe chembe ya tabia za shetani. Mimi mkinitazama ninafanana na tabia za dunia hii. Kwa nini mnashindwa kuelewa? Mnashindwa kutazama? Ndiyo, haujui kusoma, picha nayo haisomeki. Jamani, hamuelewi. Akashangaa sana. Na mara nyingi sana watu wengi unaweza ukawa unafikiri wewe unaishi Tanzania. Inawezekana kweli huko Tanzania, lakini sheria unazozishika za nchi nyingine. Na maanisha huu ni mfano. Asifiwe sana. Kwa hiyo katika kila eneo lina katiba yake, na ndani ya katiba kuna sheria na kanuni, na hizi ndizo zinazotakiwa kutekelezwa. Na ndio maana hapa Mungu anawapa mfumo, wakae kwenye mfumo wa kupokea maziwa na asali. Walikuwa wameahidiwa wana wa Israeli ya kwamba mtaingia katika hiyo nchi, hiyo nchi imejaa maziwa na asali. Lakini hayo maziwa na asali ili uyapate ni lazima uketi kwenye mfumo. Kwa hiyo gundua kuna watu wengi sana katika maisha tunaishi nje ya mifumo yetu. Na ukiangalia ni kweli kabisa, watu wengi sana walioitwa, Mungu mara nyingi sana huwa anawatoa katika nchi zao, namaanisha katika mifumo yao. Kuna watu wengi hawajatolewa kwenye mifumo ya familia zao. Kuna watu wengi hawajatolewa kwenye mifumo ya marafiki zao. Kumbuka wakati umeokoka ulikuwa na tabia zako nyingi chafu, na ndio maana watu anasema ameokoka, lakini utamkuta hana utofauti na zamani. Kama alikuwa anavaa kimini wakati hajaokoka, utamkuta na kanisani anakiri, lakini jamani, mbona sasa hana mabadiliko? Haya, kuna mtu mwingine alikuwa anasuka lasi kabla hajaokoka, alafu ameingia na kwa Kristo, bado ana lasi, bado ana matatu, bado ana yani ikiwezekana anaendelea na kuongeza tatu zingine. Alafu mtu anasema eti mimi nimeokoka. Sikiliza, kila eneo lina mfumo wake, na kila eneo lina sheria zake, na kila eneo lina utendaji wake. Mungu anawaambia ili wana wa Israeli mpokee hizi baraka, ni lazima kutunza na kutenda kwa bidii kile nilichokuagiza. Maana yake utakapoingizwa kwenye huo mfumo, zipo hizo sheria, ni lazima uzifate. Usipozifata umejitoa mwenyewe. Na ndio maana Yesu siku moja aliponichukua akaanza kunionyesha baadhi ya watumishi ambao hawashiki hizi taratibu. Akaniletea mtu mmoja ambaye ni kahaba, alafu wakasimama pamoja, akaniuliza swali, hapa katikati yao mtoto wangu ni yupi? Kwa sababu wote wanafanana, hakuna utofauti wa kahaba na hakuna utofauti wa mtoto wangu. Akasema kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, nitawaambia ondokeni ninyi mliolaaniwa, maana hamkutenda yaliyo yangu. Haleluya. Walipokuwa wakipiga kelele wakisema, Bwana nimetoa pepo kwa jina lako, Bwana nimefufua watu kwa jina lako, Bwana nimetabiri, nimefanya unabii kwa jina lako. Anasema nitawaambia. Sikiliza, Yesu yote aliyoyasema Yesu yatatimia. Na hayo maneno ni Yesu aliyasema, sijayasema mimi. Lakini wakati anayasema alikuwa na maana gani? Alikuwa anakabidhi mfumo au alikuwa anajaribu kuelezea tabia za kwenye ule mfumo aliouleta yeye kupitia nguvu ya msalaba? Sikiliza nikwambie, unaposoma Biblia, nisikilize, unaposoma Biblia kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mtu, kabla hajamuumba mtu alimtengenezea mfumo wa kuishi kwa amani na furaha. Alimtengenezea mfumo wa amani, mfumo wa baraka, mfumo wa kufa.
Uzima, afya njema, furaha, hakuna stress, hakuna mawazo, hakuna michongoma na miba, hakuna. Alimuumbia hivyo mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipotoka kule alikuja kurudisha ule mfumo wa amani, mfumo wa baraka, mfumo wa kushinda, mfumo wa kukaa katikati ya simba na dubu wasikulalue, mfumo ukipita hivi unakutana na dhahabu, mfumo wa hivi matunda, yani kila kitu unachokitaka. Adamu alitengenezewa hivyo. Kwa hiyo shetani alichokifanya akaja hakuambia tokeni kwenye bustani ya Edeni. Nisikilize, watu wengi hawajaambiwa acha kwenda kanisani, kama tu alivyofanya ujanja kwa Adamu na Hawa. Hakuambia ya kwamba tokeni kwenye bustani ya Edeni alipowaweka Mungu, isipokuwa alitumia ujanja kuhakikisha anamkosanisha na Mungu kupitia zile sheria zilizoko kwenye ule mfumo wa maisha yake. Akaweka sheria. Sikiliza, shetani ni mjanja sana. Yaani kama hujui, kama shetani mwenyewe alisubutu akaingia kwenye bustani ya Edeni, ambapo ndipo Mungu alikuwa anakuja kila jua kupunga, anakuja anafanya fellowship na watoto wake, na shetani naye akaja kufanya fellowship nao. Sasa wewe leo utasema kanisani asije kufanya fellowship na wewe, ikiwa tu. Na ndio maana sasa hivi shetani anaingia mpaka madhabahuni, haogopi. Anachokifanya anakuja kukuletea kitu ambacho kitamfukuza Mungu wako katika mfumo aliokuwekea. Na kisha mfukuza Mungu, maana yake nini? Adamu anaulizwa, Adamu uko wapi? Anasema nilisikia mshindo nikajificha. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba Adamu alijificha ndani ya humo humo kwenye bustani, hakutoka kwenye ule mfumo aliokuwa amewekwa. Isipokuwa walipokuwa wanakutania na Mungu wake, walikuwa wanakutania na Mungu wake kwenye utakatifu, naweza nikasema kwenye sheria walizokuwa wamepatana nayo na Mungu. Yesu Kristo wakati anaenda mbinguni alikuwa amepatana na kanisa, akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unajua mimi huwa ninashangaa. Sikiliza nikwambie, siku moja Kristo akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, soma vizuri maandiko yako. Kama nilisema kuna malango ya kuzimu, hata usipofunuliwa malango ya kuzimu yapo. Na nilijua hilo. Lakini kanisa au kwa mtu yoyote anayeniamini, yeye ni mwamba. Kwenye Biblia inasema ya kwamba jiwe kuu walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sijui unanielewa? Akanihakikishia, akaniambia, sikiliza, walikuwa wanamaanisha mimi nilipokuwa nataja mwamba, maana yake nilitoa yale mamlaka yangu nikayaweka kwa mtu yoyote anayeniamini, na huyo akawa na mamlaka kama mimi, akawa na uwezo kama mimi. Akaniambia kwamba kwa mtu anayejua hii siri, shetani anamwogopa, na kwa yeyote ambaye wa upande wa pili akigundua huyo mtu anatambua nafasi, wanamwogopa. Sikiliza shuhuda nyingi za waliokuwa wachawi. Sikiliza vizuri. Kwa mtu anayejua yeye ni nani na Kristo ana mamlaka gani ndani yake, wanawaogopa, wanatetemeka. Lakini kwa sisi tusiojua, na ndio maana tumejawa na hofu, na kuhakikishia mtumishi wa Mungu, kwa mtu ambaye ameketi kwenye mfumo na anatenda sawasawa na kile Bwana alichomwagiza, ameshika neno sawasawa, shetani anaogopa na wala hakuna uchawi. Na ndio maana Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hakuna. Maana yake jamani, Biblia inajua. Hebu tuache kuhangaika. Kama wachawi kwenye Biblia wametajwa, wapo. Kama manabii wa uongo kwenye Biblia wametajwa, wapo. Sijui unanielewa.
Kama malango ya kuzimu yametajwa na Yesu mwenyewe, hauwezi kupinga kwamba malango ya kuzimu hayapo. Yapo, hata usipofunuliwa yapo. Na inawezekana ukifunuliwa unaweza ukakimbia. Na kila eneo malango yapo, ila yana utofauti tu. Na yako yani kiutaratibu. Asikudanganye mtu. Kwenye mtaa wako, kama kuna mtaa unaoishi, kila mtaa kuna lango la kuzimu. Kila mtaa kuna malango ya mtaa, kuna malango ya kijiji, kuna malango ya kitongoji, kuna malango ya kuna malango sijui ya wilaya, kuna sawa sawa na utawala wa nchi ulivyo. Kwa mfano Tanzania tuna ubalozi, Tanzania tuna ukitongoji, kijiji, tunafata wilaya, tunafata sijui mkoa, tunafata taifa. Kwa hiyo hata malango ya kuzimu yako hivyo, asikudanganye mtu. Hata usipoyaona yapo. Yesu mwenyewe aliyasema. Sasa kazi yako wewe unatakiwa kutambua wewe ni mwamba. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Kwa lugha nyingine ni msingi ambao ndio umeshika kanisa, umeshika imani yangu. Kwa hiyo kupitia ule msingi sisi tumejengwa juu ya msingi. Juu ya huo msingi sisi tumejengwa. Sikiliza, boma ni ngumu sana kuliangusha ikiwa msingi ni imara. Hata kama, na ndio maana nisikilize vizuri, kama wakimwangusha mtumishi fulani kwa sababu hawajamwangusha Yesu Tanzania, atanyanyuka mwingine, kwa sababu msingi ni Kristo na yeye Kristo ataendelea kuwepo. Unaweza ukatafuta kumwondoa mtu fulani kwa sababu unamuona ni hatari kwenye maisha kwenye ufalme wa shetani. Umegundua ndio ya kwamba huyu mtu ni hatari, ndio unaweza ukafanikiwa kumwondoa. Utakapojaribu kumwondoa, Mungu atanyanyua mwingine, kwa sababu mwamba yupo na yeye hatikiswi na chochote, kwa sababu ulitengenezwa mfumo imara. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akawa ananifundisha, ananiambia kama unataka mfumo fulani uishi kwenye maisha yako, unataka kitu fulani, na utafute mfumo na utafute kuzifuatilia hizo sheria za kwenye huo mfumo na hizo kanuni za kwenye huo mfumo, na kisha utulie na ung'ang'ane kuzitunza. Usikubali kufanana na Adamu akamkosea Mungu ingawa yuko ndani ya mfumo. Ni kweli kabisa. Akaniambia hivi, kanisa la leo watu wengi tunafananishwa na Adamu. Tunafananishwa na Adamu. Ndio maana hatuwezi kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Kila mtu ana bustani yake, kila mtu ana Edeni yake katika maisha. Wakati ninazaliwa, nilitengenezewa Edeni yangu. Mimi kazi yangu ni kuitafuta Edeni yangu. Kazi yangu ni kutafuta mfumo wangu ni nini. Na hapa nikukumbusha mtu wa Mungu, nikuambie ya kwamba ng'ang'ana kutafuta mfumo wa maisha yako. Ng'ang'ana kutafuta mfumo wa maisha yako. Na utakapoupata, hata kama hujui niko kwenye, mwambie hivi, Mungu nataka niweke kwenye mfumo wangu kwa sababu nataka kutulia. Lakini jambo la pili, mwambie hivi, Mungu nifundishe sheria za kwenye ule mfumo ulionipa. Nifundishe hizo sheria, kwa sababu naweza nikawa niko ndani ya bustani lakini nikakukimbia, nikakaa mbali na wewe. Naweza nikawa nina jina la kwamba nimeokoka lakini nisikae kwenye ule mfumo halisi ulioukusudia. Mwandishi wa kitabu cha Waefeso anasema ya kwamba kwa maana matendo haya yalitengenezwa toka awali, ili sisi tutakaofikiriwa na misho hii tuenende nayo. Maana yake nini? Yesu alikuja kuleta mfumo mpya kwenye maisha yetu. Na ndio maana unashangaza sana unapokuwa huna mabadiliko na huku unasema umeokoka. Unaposema tu umeokoka, umehamishwa, umeingizwa kwenye mfumo mpya. Na ndio maana Biblia inasema, unajua Paulo alifunua mafumbo mengi sana. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyo huyo Paulo anasema tukulie wokovu. Sio, unanielewa? Utakapokuwa umeingizwa kwenye mfumo wa wokovu, kumbe unatakiwa kukua. Anasema tukue utukufu hata utukufu mpaka kufikia kimo cha Kristo ambaye ndiyo msingi. Anamaanisha nini? Alikuwa anajaribu kufunua siri iliyofichwa. Sasa watu wengi hatujui.
Tunafikiri kusema umeokoka. Sikiliza, ukisema tu nimeokoka ni mabadiliko. Tafuta kanuni, tafuta sheria, tafuta mienendo, tafuta tabia. Ndio maana waliookoka wengi sana huwa wanasimulia, anasema kabla sijaokoka nilikuwa mzinzi sana, nilipookoka namshukuru Mungu sio mzinzi. Maana yake nini? Alitoka kwenye ule mfumo wa uzinzi akaingizwa kwenye mfumo wa utakatifu. Nilikuwa mchawi, maana yake Mungu akamtoa kwenye mfumo wa uchawi akamweka kwenye mfumo wa utakatifu. Sasa wewe unayeng'ang'ana afu unasema umeokoka, ukikutana na magumu unaanza kulaumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu, tuna kazi ya ziada. Nikwambie ukweli. Hapa Biblia yangu inaniambia hivi. Naomba turudie mstari wa kwanza. Inasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza, kufanya. Kuna mambo haya. Kwanza inahitajika bidii ili kuyajua zaidi. Jambo la pili, unahitaji kutunza. Sijui unanielewa? Haleluya. Lakini jambo la tatu, kufanya. Tuna kitu cha ziada. Sasa watu wengi tunachukulia vitu rahisi rahisi. Hebu nikuambie, usipende kuchukulia poa kila kitu. Usipende kuchukulia poa kila kitu katika maisha yako, nakwambia. Ukipenda kuchukulia poa kila kitu, umekwisha. Yaani ukiona kila kitu kakiona kawaida kawaida, umekwisha. Kwanza Mungu hatembei na watu wanaochukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio wanasumbua kanisa kwa sababu hawana bidii, wana hawatafuti kutunza. Tunza ni kuhangaikia, wala hawatafuti kufanya. Wapo tu. Hao ndio wanatusumbua, wanasumbua kanisa. Hawana bidii ya kutafuta ni nini cha kufanya kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, utakapoyashika haya mambo matatu, nimekwambia hivi, mwambie Mungu niingize kwenye mfumo wa maisha yangu. Lakini jambo la pili, mwambie Mungu naomba niwezeshe tenda sheria za kwenye huu mfumo ulionikabidhi. Na ndipo utaona baraka zako zitakuijilia kama mwanga. Sikiliza, Biblia inasema hivi, hii mistari tuliyosema, adui zako watakapokuijia kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Sijui unanielewa? Maana yake Mungu alikuwa anajua wapo watakaoinuka. Kwa hiyo usione ajabu watakapoinuka watu. Hao ni shetani ameingia kwenye mfumo wako, anajaribu kukuharibu ingawa uko ndani ya mfumo. Nakwambia hivi, wafukuze kwenye mfumo wako, mkimbize shetani kwenye Edeni yako, mkimbize. Na utamkimbiza kwa njia gani? Tulia na Mungu, kaa kwenye kanuni. Kumbuka Mungu aliyosema na wewe. Kumbuka neno la Mungu linasema nini kwenye maisha yako. Kumbuka neno la Mungu linakutofautisha wewe na watu.